Ripoti za Ayo TV leo zinatokea maeneo ya Kigogo Mwisho jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kuhusu tukio la watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni wezi kupigwa na wananchi wenye hasira kali baada ya kuwapora wanawake wawili waliokuwa wakielekea kazini. Ayo TV tumezungumza na baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo na kutueleza mkasa mzima ulivyokuwa, huku ikisemekana wawili hao wamefariki dunia.
Majina yangu naitwa Eliki Zabloni Mabura, mzaliwa wa Kigoma. Sasa leo asubuhi kuna kitu kimetokea, kuna vibaka wamepita pita mtaani kwetu Kigogo, wamepita wamevamia wanawake walikuwa wanaenda kazini. Sasa walivyowavamia ndo tukaona sio kweli, inabidi tuwakamate. Tumewapiga piga pale, tumewapiga piga, tumepiga na watu, tumeshirikiana na watu, tumejaajaa mtaani hapa, tumewapiga piga, basi ndio hivyo ilivyokuwa.
Na labda waliovamiwa walikuwa na mali gani pengine?
Yani kiufupi, yani watu walikuwa unajua harakati harakati jamani ilivyo, walikuwa wanatoka nyumbani nini waenda kazini kwao kuna kufanyia kazi. Sasa wamepita pita bila bila asubuhi saa 10 saa 12 ndio watu wakawa wameona, ndio wakawa wamewavamia.
Na waliibiwa nini na nini?
Wamechukulia, mimi nilichoona walichukuliwa pochi na simu hizi ndio wakawa wameondoka nao. Sasa tukaona sio kweli.
Walikuwa ngapi walioibiwa?
Walioibiwa walikuwa wawili na wizi tena walikuwa wawili.
Na wezi wako wapi sasa?
Kwa sasa hivi wizi sasa hivi wameshakamatwa, wameuliwa, basi ndio hivyo.
Ni tukio la ngapi kutokea katika maeneo yenu?
Yani katoka maeneo haya tukio sio kwamba ni kuanzia leo tu. Yani mtaa wetu kifupi, yani wamezoea yani. Wamezoea. Na kutegemeana sio kwamba ni muda mrefu sana, na majuzi juzi kati, yani kabla ya siku ngapi kama siku 4 hivi walipita wale wale bila muda usiku saa 4 kuna jamaa fulani hivi wakawa wamemwibia kisu, wakawa wamemwibia simu, wakawa wamemwachia wamemchoma choma visu mpaka sasa yupo hospitali. Kwa hiyo walikuwa wamerudia vile vile kwa wamefanya.
Naitwa Mama Lisa, mkazi wa Kigogo hapa hapa.
Unajishughulisha na nini?
Mimi nipo tu.
Pengine kwako ukiwa kama mkazi wa maeneo haya, wito wako ni upi hasa juu ya vitendo hivi vya uhalifu?
Wito wangu kwa serikali, yani waangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu watu huwa wanaumia sana hasa mtaa huu. Kwa sababu wale ukuta hawana huruma. Wanakunyang'anya bado wanakuchanja, yani wanakukata na visu, wanakuchoma visu, wanakupa majeraha. Kwa hiyo inatakiwa serikali, kwa mfano kama serikali labda za mitaa na nini, angalie kwa jicho la tatu, kama ni sungusungu, sungusungu walinde kwa ufasaha, sababu tunatoa hela za sungusungu sisi.
Unalipa shilingi ngapi?
Tunalipa 1000 kila mwezi. Lakini mambo ndo kama haya. Sema wanaiba mpaka saa 12. Na sana sana hata wanabana hata hapo nyuma wanachungulia, wakiona vipi wanakuvuta. Wakisha kutolea kisu tu unawapa, na ukiwapa wanachotaka bado watakujeruhi, wanaondoka. Kwa
Ushawahi kukabwa?
mimi hapa sijawahi kukabwa. Ila nashuhudia hata hapo nyuma kwetu wanakabwa wengi.
Ni mara ngapi kwa matukio ya namna hii kutokea kwenu?
Yaani kama mara nyingi sana, zaidi ya mara 6, mara nyingi. Yaani mpaka unaogopa sasa. Sababu hata hapa nyuma hapa jirani hapo kuna kijana alichomwa visu hapo. Mpaka sasa hivi inasemekana yuko hospitali.
Naitwa Maregina, mkazi wa Kigogo.
Unajihusisha na vitu gani pengine?
Mimi mjasiriamali tu, msusi.
Sawa, kwa siku ya leo tumepata mkasa juu ya wezi wawili wanaosadikika kufariki dunia baada ya kuchezea kichapo. Pengine ukiwa kama mkazi wa huku, tuambie juu ya matukio ya namna hii na hatua gani ambazo mmeshazichukua kama wananchi.
Hatua ambazo zipo ni kwamba wajumbe wanafahamu na hilo tukio sio mara ya kwanza. Ina maana Kigogo swala la wizi lipo sana tu. Watu unalipa pesa za ulinzi shirikishi ambapo hata ukichelewa kulipa pia unakamatwa. Lakini sasa unakuwaje kama mtu unatoa hela ulinzi shirikishi na bado matukio kama yanatokea? Na sio kwamba ni hii asubuhi tu, ni muda wote. Yaani muda wote watu wakiamua kufanya mambo basi wanafanya. Ndio hivyo leo watu wamefanya mambo kama hayo, wamekamatwa. Basi kilichotokea ndio hicho.
Kwenu nyinyi maisha yenu yakoje sasa? Kwa sababu kuna muda mtu unahitaji uhuru wa kutoka, umekaa pembeni na simu yako unafanya hiki. Kwa mazingira hayo mnaishije ishije?
Hiyo amani sasa haipo. Angalau kidogo kwa sisi wengine tuna kidogo urafiki urafiki na kaka zetu. Ndio hivyo, yani kama ndio una jirani yako anakaa mtaa huo, unaweza ukatoka na simu yako, lakini otherwise lazima uweke huku upate kuondoka. La sivyo amani hamna. Mtu unatembea kwa wasiwasi.
Kitu ambacho sio kweli, ina maana watu angalie na sisi jamani.
Kwamba ukiwa na jirani kaka zako kwamba hao ni mabodyguard ama sijaelewa sentence.
Angalau kidogo kuna kuwa na usalama, si una mwanaume kidogo kidogo mtu anaonekana kidogo anavutavuta. Kwa hiyo hata kuangalia unajua kabisa pale, ngojea kidogo nisikilizie.
Ukiwa na kaka mbabe mbabe kidogo unaogopa.
Kidogo ukitembea unavimba.
Tumesikia kuna mtu mpaka kaibiwa gesi, godoro, hii ilikuwaje pia?
Hata huyo aliibiwa gesi mmoja hapo alikuwa mule ni mpangaji mwenzetu. Aliibiwa gesi. Huyo mwizi alikuja mida ya asubuhi saa 11 ni asubuhi alfajiri. Ameingia ndani, amefungua kufuli na mlango amechongesha funguo zile ambazo zinafungua makufuli yoyote. Kachukua gesi akaondoka. Ina maana alirudi mara ya pili mpaka kuonekana alirudi kwa mara ya pili. Akafungua tena geti lile akaingia ndani. Baada ya kuangaza angaza, baada ya kuhisi kama mtu anatembea, kupiga jicho hivi ndo akakutana na mpangaji mwenzetu wa mule mule ndani, mvulana, uso kwa uso, ndo akaanza kuita mwizi akakimbia, ila hajapatikana.
Ulishawahi kuibiwa? Ulikabwa ama ilikuwaje?
Hapana, dirishani. Wanafokoa madirishani.
Uliibiwa nini?
Niliibiwa flash na simu ndogo.
Pole sana.
Asante.
Wito wenu sasa ni upi kwa uongozi wa mtaa?
Ulinzi usiwe muda wa usiku, kwa sababu wezi hawana muda maalum. Tukio la wezi kama limetokea asubuhi saa 12, saa 1, ulinzi shirikishi unaanza saa 6, huo muda wote tunalindwa na nani?
Mimi naitwa Mwanamvua Mrihi Idi, mjumbe wa tawi la maendeleo, mjumbe wa shina namba 6. Ndio kuna vibaka wawili wamefariki dunia, ila mimi kwa kifupi nilikuwa niko tu ndani, nikasikia mwizi, nikatoka tu nje, nikakuta wanakimbiza, nikafikia maeneo mbele kidogo, nikakuta ndio huyo mwizi akasema yuko huko, nikafika kwa nikakuta washapigwa mawe, kashakufa. Nikarudi ka dakika 5 nakaa nasikia na huku tena, nikaenda maeneo ya kule nikakuta naye kashapigwa mawe kafa.
Inasemekana imekuwa ni tabia ama mtindo katika eneo hilo vibaka kuvamia mara kwa mara. Pengine kuna vikundi ama mikakati gani ambayo mshajiwekea hapo awali wakati haya yakitokea?
Ni kawaida kwa vibaka kuvamia, kwa sababu ni kawaida, yani wanashaweza kuvamia. Hata mimi mwenyewe mjumbe ashaye kuniibia, ila kutokana na tulivyoweka mikakati ya kwamba tunawatafuta kidogo kidogo nini, sungusungu akawa anafanya kazi.
Baadhi ya wananchi wanadai kwamba imefikia hatua hata mchana watu wanaibiwa, lakini pesa pia wanachangia za mambo ya ulinzi shirikishi kwa maana au sungusungu, lakini bado matokeo yanaendelea kujitokeza ama matukio.
Kutokana na kwamba sungusungu wanalinda usiku, na ndio maana vibaka wanaiba mchana, kwa sababu wanajua mchana hakuna ulinzi.
Sawa, kwa hiyo hatua gani ambazo sasa mnaendelea kuzichukua ili kudhibiti matukio kama haya?
Hatua tunazichukua kwa sababu bado tunaongea na askari wetu, tunaweka ulinzi, ila ni hatua ambazo huwezi ukamwambia ukaziongea tu mtu tunafanya hivi na hivi, kwa sababu hii ni siri ambayo tunataka tuifanye.